China katika bara la Afrika ni wa miaka mingi. Wameingia mara ya kwanza nchini katika bara la Afrika mwaka 1955 na msaada wa kwanza walitoa dola za Kimarekani milioni 4.7 mwaka 1956. Lakini China wamekuwa ni watu ambao tunashirikiana na kutuunga mkono katika maendeleo yetu ya kiuchumi, kisiasa. Na akatoa mfano miwili. Kwa mfano, katika miaka ya 70 nchi yetu na nchi ya Zambia tuliamua kujenga reli kutoka Tanzania kwenda mpaka Zambia kwa lengo la kuimarisha mashirikiano ya kiuchumi kati ya nchi za Kiafrika. Wakati China ilikuwa bado maskini, kwa hivyo tukaamua kwenda kutafuta misaada kwa marafiki zetu katika nchi za Kimagharibi, lakini wote walikataa, wakasema kwamba mradi huo hauna maana ya kiuchumi kwa nchi zenu hizi maskini. Lakini tukaenda China na China waliunga mkono mara moja, ndio wakaja kujenga reli hiyo. Nimetoa pia mfano mwaka 1981 bara la Afrika liliamua kuunga mkono mgombea mmoja anaitwa Dr. Salim Ahmed Salim kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, na China walituunga mkono dhidi ya mgombea ambaye alikuwa anaunga mkono na Marekani akiitwa Kut. Lakini China waliweka mguu chini kwamba safari lazima mgombea atoke katika nchi ambazo zinaendelea. Mgogoro ule ulikuja kutatuliwa baada ya kuamua wagombea wote waondoke, akapatikana mgombea Javier kutoka Peru. Kwa hivyo mashirikiano haya ni makubwa, lakini nimemalizia kwa kusema kwamba kwa sasa ajenda ya Afrika na ajenda ya Tanzania chini ya uongozi wa Rais Samia ni viwanda. Nchi hii tunataka tuendelee kusisitiza uchumi wa viwanda, na hapa tutahitaji sana wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Katika ajenda yetu hii, China inaongoza katika uwekezaji katika sekta ya viwanda, na nimetoa mifano miwili. Kwa mfano tunavyozungumza, kampuni ya Kichina inafungua industrial park kubwa kabisa, kwa maana ya mtaa wa viwanda kule Kibaha, kubwa kabisa katika hapa Tanzania, lakini pia katika ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini mwaka jana Mheshimiwa Rais amezindua kiwanda cha kutengeneza vioo vya ujenzi kikubwa kabisa Mkuranga, chenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 300, ambacho ni kwa ukubwa wake ni cha nne kwa Afrika. Viwanda vilivyo South Africa, kimoja Nigeria, cha nne kipo hapa Tanzania. Lakini tunapozungumza ni kwamba tunayo tayari makampuni 1000 ya Kichina ambayo yanawekeza katika sekta mbalimbali, sana sana katika kilimo, katika viwanda na katika madini. Na kwa sasa China ndio inaongoza kuvutia uwekezaji kwa maana ya mitaji ya nje. Kwa hivyo China ni mdau muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na hata kiutamaduni. Kama wewe umeshuhudia, sasa hivi China pia wameanza kutafsiri vitabu vyetu ambavyo vimeandikwa Kiingereza kule kwao kwenda Kiswahili. Kwa hivyo ni mshirika muhimu na ni mdau muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi, na tunaamini kwamba katika miaka mingi ijayo, 60 ijayo, tutaenda kuimarisha uhusiano wetu. Moja ya vyanzo vya kuandika dira ni kutumia uzoefu wa nchi zingine. Moja ya uzoefu ambao tunaangalia ni kwamba ni China. China iliweza kuondoa watu wake katika umaskini kwa miaka 20 tu. Kwa hivyo njia ambayo China wamepitia ni njia ambayo inaigika. Tuna uwezo wa kuweza kuiiga kwa kuzingatia mazingira yetu na tukapita humo kwa ajili ya kuandika dira. Kwa hivyo katika mchakato wa kuandika dira, moja ya nchi ambayo tunajifunza ni China. Tutakwenda pia nchi zingine kama India, Indonesia, Singapore, Mauritius na nchi Vietnam na nchi zingine ambazo mazingira yao walimopitia yanafanana na nchi ya Tanzania, na kuna vitu vya kuweza kujifunza kule. Kikubwa ambacho Wachina waliweza kutuacha ni ukweli kwamba waliwekeza katika uchumi wa viwanda, wakawekeza sana kwenye elimu. Haya mambo mawili ni ya msingi. Lazima tuwekeze sana kwenye ubora wa elimu ya vijana wetu. Lakini pili, namna pekee ya kuondokana na umaskini ni kwamba tuwatoe watu kwenye uchuzi waende kwenye uzalishaji. Hiyo maana yake ni viwanda, na ndio maana serikali ya Rais Samia imejikita sana kwenye industrialization, kwa sababu huko ndiko ambapo tutawaajiri vijana wetu walio wengi. Bila viwanda vijana wetu wengi wataenda kufanya kazi ya uchuzi. Ndio maana serikali kwa kweli ya Rais Samia, mkazo mkubwa ni viwanda, mkazo mkubwa ni elimu. Haya mambo mawili tukifanikiwa, tutaweza kuwatoa watu wetu. Kwa hivyo maoni ya wasomi yamefanyiwa utafiti, tunayapokea na kuyachakata. Kwa hivyo ni mawazo mazuri, hilo swala la kilimo, swala la industrialization, hata swala la ujenzi la kuimarisha daraja kati ya Tanzania bara na visiwani. Tumepokea, ni maoni mazuri. Mimi kama waziri wa mipango, kama waziri ambaye anasimamia dira, tunayapokea na yatachakatwa katika mchakato wa kuandika dira yetu.
Na uimarishaji wa ligi ya Tanzania.
Ndio, na lenyewe tayari, kwanza hilo tayari tumeshakubaliana na China kushirikiana Kuifufua reli ya Tazara, na katika safari ambayo tunakwenda China kwenye ile forum, moja ya agenda waziri wetu wa transport atakwenda kusaini mkataba na kampuni ya China kwa ajili ya kuimarisha reli ya Tazara.
Bidhaa gani za kilimo ambazo zinahitajika sana China na kama serikali mnatiliaje mkazo katika hiyo?
Bidhaa nyingi sana zinahitajika, ni karibu zote, lakini moja cashew nut kwa maana ya korosho, na tunataka korosho hizi sasa tuzibangue hapa, inahitajika kwa wingi sana. Chai, kahawa zinahitajika sana kule, lakini sasa hivi China wanahitaji sana mihogo na tayari wanafungua viwanda hapa. Tuna kampuni moja inafungua kiwanda kikubwa sana, dola za Kimarekani milioni 300 Kilwa pale watalima na kuchakata mihogo, wasafirishe unga wa mihogo kwenda wapi? China. Viazi vitamu vinahitajika sana China. Kwa hivyo kwa kweli bidhaa ambazo tunalima hapa karibu zote China wanahitaji. Ukiingia kwenye uchumi wa bluu wanahitaji sana samaki, wanahitaji sana mabondo yale kutokana na samaki. Kwa hivyo hakuna eneo ambalo utaligusa ambalo lihitajiki China. Kwa hivyo ni kazi yetu sisi wafanyabiashara wetu wajipange kwa kweli. China na Tanzania ushirikiano umefunguka sana, wanaipenda Tanzania, wanahitaji bidhaa za Tanzania. Tuchangamkie fursa.